Na Rungwe Mtete, kujua ni kuchagua.
Asante sana Mama Qorro kwa kutukaribisha.
Kwanza kwa kutukaribisha na nimeweza kuja na wenzangu hapa tuweze kuja kuzungumza kuhusiana na mjadala ambao unaendelea sasa hivi. Unaona umepanda juu tena kwa kasi, watu wanazungumzia kwamba Kiswahili kitumike kama lugha ya kufundishia au kisitumike. Ingawaje nimekutana na wataalamu wengine wanasema hilo halipaswi hata kuwa ni swali. Yaani hatupaswi hata kuuliza hivyo. Tunachopaswa kufanya sasa hivi ni kujua kwamba ni nini kinakosekana ili Kiswahili kiwe lugha ya kufundishia katika mtaala wetu wa elimu, lakini sio kuuliza kwamba itumike au kisitumike. Sasa najua umeshughulika na swala hili kwa muda mrefu, na nikasema hapana, kama ni swala lenyewe linahusiana na swala la Kiswahili kwa lugha ya kufundishia, lazima nimuone Mama Qorro ili naye nimsikilize, nijifunze zaidi na pengine kuweza kuwapa fursa na wengine ya kujifunza vile vile kupitia mazungumzo yetu haya ya leo. Kwa hiyo labda tuanzie tu hapo. Wewe kwa muda ambao umeshughulika na swala hili, mtazamo wako mpaka sasa hivi unaona ni nini Kiswahili kitumike kama lugha ya kufundishia katika mitaala yetu ya elimu, maana tusiishie tu shule ya msingi, tuendelee mpaka chuo kikuu, au unaona vipi?
Asante Bwana Rungwe. Kwanza nashukuru kwa kuchagua kunifuata au kuniuliza mimi. Mimi niko tayari, ni kweli ni eneo la siku nyingi nimelifanyia kazi na niko naungana na hao wanaosema hili sio swala ambalo lilipaswa kuulizwa. Na hili swala linaulizwa Afrika tu, tutumie lugha yetu au tusitumie, lakini ulimwengu wote kila mtu anatumia lugha yake, na sababu kubwa ni kwamba hii ndio lugha ya watu walio wengi, na mara nyingi sera, lengo la sera ni kupanga na kuchagua lugha ile ambayo inasaidia mawasiliano kwa wengi. Kwa hiyo maana yake mpate uelewa wa pamoja kwa walio wengi. Sasa kwenye elimu nadhani lengo kubwa ni kupata huo uelewa wa pamoja, hasa kati ya mwalimu na mwanafunzi. Sasa kama lengo ni kwamba mwanafunzi ajifunze kile alichokifuata shuleni, basi huhitaji kuuliza ni lugha gani, mnatumia lugha ile ambayo mwanafunzi anaelewa na mwalimu anaelewa, ili somo liweze kuendelea. Kwa hiyo kwa kweli hili sio swali, tunauliza swali kwa sababu tu tumetawaliwa na tumevurugwa Afrika.
Ndiyo.
Sisi tuliotawaliwa na Waingereza tumevurugwa humo, tuko kwenye Kiingereza. Wenzetu waliotawaliwa na Wafaransa nao ni hivyo na Kifaransa chao. Wenzetu waliotawaliwa na Wareno mpaka leo wana Kireno na hawa bado wanaulizana haya maswali.
Ndiyo.
Lakini
Lakini tunaona wakubwa wenyewe waulizani, Wajerumani moja kwa moja wanafundishana kwa Kijerumani, Warusi na Wachina.
ndio yeah. Na kweli, na sio wakubwa tu, hata Urusi baada ya kugawanyika katika zile nchi mbalimbali, kina Latvia, hata hao walioko kwenye vita sasa hivi, kila mmoja ya zile nchi wanatumia kila mmoja lugha yake mwanzo mwisho.
Ndiyo. Lugha ya. Ndiyo.
Kwa nini? Kwa sababu hapo ndipo unapotimiza lengo la elimu. Lengo la elimu ni kupata uelewa wa pamoja katika mambo ambayo yanafundishwa. Unataka mwanafunzi aelewe.
Ndiyo.
Kama ni mwanafunzi aelewe, basi tutatumia lugha ambayo anaelewa. Kwa hiyo ndio maana kwa kweli haipaswi kuwa swali. Kama tu wenzetu wanatushangaa, yani kwa nini tunaulizana? Hii ni lugha kubwa, imekubalika mpaka na Afrika, imekubalika na Umoja wa Mataifa.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa nini sisi bado tuna, na sisi kama ndio tunapaswa kuwa ndio nyumbani, yani ndio kiini au ndio chanzo.
Ndio wenyeji wa lugha hii.
Ndio.
Na tulipaswa kuwa sasa hivi kazi zote za kufundisha Kiswahili ulimwenguni tulitakiwa kuwepo, kuwa wa kwanza kabisa. Yaani sasa hivi huhitaji, tulikuwa hatupaswi kutafuta walimu wa Kiswahili. Lakini sasa hivi ukiambia walimu wa Kiswahili unaweza ukaambia hata hawapo hawatoshi. Kwa nini? Kwa sababu hii lugha hatukuiwekea maanani tangu mwanzo.
Wanatoka Kenya sasa hivi?
Hili jambo limezungumzwa tangu enzi za Mzee Kawawa. Nakumbuka miaka 60 tukiwa shule. Mimi mwenyewe nilikuwa shule ya msingi, nimemsikiliza sana yule mzee, Mungu amweke pema peponi.
Ndio.
Kwa kweli katika watu ambao walipambana sana, lakini kuna nguvu iliyojificha ambayo kwa kila nchi katika bara la Afrika inashikilia lugha ya mtawala au lugha ya mkoloni aliye ambayo umeshaondoka, lakini kwenye hili swala hawajaondoka, bado wanatushikilia.
Bado.
Kwa hiyo inabidi sisi wenyewe tujitafakari, hivi tunapeleka watoto shuleni kufanya nini?
Ndio.
Kama swala ni kujifunza, kupata maarifa, kwa kweli hatupaswi kujiuliza.
Ndio. Sasa na tafiti zinasemaje katika swala hili la kufundishia katika lugha ya kufundishia? Tuna tafiti zinatuonesha nini haswa? Faida zake ni zipi kama tunatumia lugha zetu wenyewe?
Tafiti zinaonyesha za hapa nyumbani na nje kwamba kwa kutumia, kwanza wanasema lugha muhimu kujifunzia ni lugha mama, yaani lugha ile ambayo mtoto anaanza nayo akiwa nyumbani.
Ndio.
Lakini ikishindikana, kama hiyo lugha mama haiwezekani, basi lugha kuu ya jamii, kwa mfano kwa kwetu ingekuwa ndio Kiswahili.
Ya jamii. Kiswahili.
Lakini kama mtoto angeweza kuendelea na lugha yake aliyozaliwa nayo, anakuwa mwepesi sasa kupata maarifa na kuanza kuyatekeleza na kuwa na uelewa pamoja. Kwa hiyo utakuta wale wote ambao wanatumia lugha zao wameweza kuelewa, wameweza kupiga hatua katika maendeleo, kwa sababu wanaongea lugha ambayo wanapata uelewa wa pamoja.
Ndio.
Kazi ya binadamu kwenye maendeleo ya kwanza ni kuelewana na kukubaliana.
Kuelewana kabisa.
Sasa mkivurugwa hivi, huyu anasema hili, mwingine anasema amelielewa tofauti, mwingine anasema vile. Kwa hiyo mnakuta kila wakati hamna msimamo. Lakini wenzetu wote waliotumia lugha zao wamepiga hatua, ndio hao leo tunawaita wakubwa.
Ndio.
Sasa wengine wanasema hawa wako hivyo kwa sababu wameendelea. Hapana, waliendelea kwa sababu walitumia lugha zao.
Tumia lugha sana.
Lugha ndio mwanzo, yaani kule kuelewana, tufanye nini, tuende upande gani, kwa nini.
Ndio.
Kwa hiyo wanapofanya vile sasa wanaweza kuendelea, kwa sababu huo ndio msingi wa maendeleo. Kwenye utafiti
Lakini na sisi tumekwama wapi? Inaonekana mwanzo tulionekana tumetambua hilo, ndio maana tukachagua Kiswahili ndio kitu tukakitumia hata kupata uhuru, lakini inaonekana kama baadaye tumekiacha. Kipo tu lakini hatuki.
ni vigumu sana kusema kwa nini, kwa sababu kama nimekuambia sababu zingine zimejificha, lakini sababu zinazotolewa ni umuhimu wa zile lugha za kigeni.
Ndio, ndio.
Lakini umuhimu wa kujifunza uko katika kuelewa, kama sio katika kujifunza lugha yenye sifa kubwa duniani. Kwa sababu lugha yenye sifa kubwa kama mimi hainisaidii kuelewa hapa darasani, haitanisaidia mimi ninayejifunza. Kwa mfano, utaambiwa kwa nini Kiingereza kinatumika?
Ndio.
Kwa sababu ni lugha ya kimataifa, lugha ya utandawazi. Wasipotumia Kiingereza hawatakijua. Na haya yote ni kosa. Utafiti unaonyesha kwamba haya sio sahihi. Yaani ili ujue lugha utafundishwa, utaijifunza kama lugha.
Ndio.
Lakini ili upate maarifa ni lazima utumie ile lugha unayoelewa.
Sawa.
Unaona? Sasa kuna tatizo lingine, ule wasiwasi kwamba tusipotumia Kiingereza tutajitenga. Lakini sio hatutajitenga. Kwa mfano hawa Msumbiji wamekuwa wakitumia Kireno siku zote. Lakini tulikuwa nao sisi tunatumia Kiswahili na Kiingereza baadaye.
Ndio.
Lakini tumekuwa nao karibu sana. Wakati wa mapambano ya uhuru tumekuwa tumeshirikiana. Wao wana lugha yao na sisi tuna yetu. Kwa hiyo haina maana kwamba tutajitenga.
Siku
Umoja wa Ulaya kuna lugha zilikuwa lugha 11 zikaongezeka baada ya Urusi kuvunjika katika nchi mbalimbali, zikaongezeka 9.
ndio. Ndio.
Sasa hivi wana lugha 20. Na wanasema kati ya hizo hakuna ambayo hata moja itaruhusiwa kufa.
Ndio.
Wanabakisha lugha zao zote za kila taifa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa nini wanafanya hivyo? Kwa sababu wanajua hii lugha ukiitumia ndio wanafunzi watapata uelewa.
Yaani kuelewa kile ulichokwenda kufanya shuleni. Sasa ukitumia lugha nyingine ambayo huelewi, maana yake utarudi nyumbani bila elimu, na hiki ndicho kwa sehemu kubwa kinatokea. Kwa hiyo huu utaratibu kwa mfano, wanafunzi wanatoka nyumbani wakiwa na miaka 6 au 7, wana lugha mama au lugha yao ya awali. Tunasema tuache hiyo lugha sasa, wakianza shule waende na lugha ya Kiswahili. Hapa mimi nazungumzia wale wanaosoma katika mkondo wa Kiswahili, sio wale wa Kiingereza.
Ndio.
Hao ndio wako, unaona hali yao itakuwa ni mbaya zaidi, lakini si hoja, tuendelee na hiyo ya kwa walio wengi.
Ndio.
Wakimaliza shule ya msingi mpaka ukifika darasa la 7 wameshaanza kujua kutumia Kiswahili. Wakienda sekondari tunawaambia usitumie Kiswahili, tumie Kiingereza.
Ndio.
Sasa nilijaribu kuchora mchoro hapa ambao unajaribu kufafanua hicho kitu. Hapa miaka, kwa mfano hiki kiboksi hapa ni umri wa miaka 0 mpaka 6.
Ndio.
Mtoto anapokuwa na miaka 6 tayari amefahamu lugha mama, anaweza kufanya nayo mawasiliano kwa hapa Tanzania.
Ndio.
Akienda shule anaambiwa hiyo lugha mwiko, anza kuzungumza Kiswahili na kutumia Kiswahili. Anapata kidogo shida ya kuhama kutoka lugha mama mpaka lugha ya Kiswahili kwa wale walioko vijijini. Kwa walioko mijini wanakuwaga hawana shida, wanaendelea kama vile wanaendeleza. Hapa kunaweza kuwa na block nyingine ukasema wengine waliosoma kwenye shule za Kiswahili wametokea pia kwenye mfumo wa Kiswahili kama lugha mama, ndio lugha ya nyumbani. Kwa hiyo wanakuwa na msingi, wakifika hapa hawana shida ya kubadilisha lugha, wanaendelea nayo moja kwa moja. Sasa wakimaliza shule ya msingi tunawahamisha tena kwenye Kiingereza, msingi wa Kiingereza kwa miaka yote 6 ya sekondari, kidato cha kwanza mpaka 6, na hapa nimeandika mpaka vyuo.
Ndio. Ndio. Mpaka cha sita.
Huu urefu hautoshi, lakini kama ingekuwa na nafasi ningeparefusha zaidi. Lakini kwa miaka kama 9 hapa, kidato cha kwanza mpaka cha 6, alafu vyuo miaka 3 kwa wastani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo miaka 9 wanahamia kwenye Kiingereza.
Kiingereza.
Umeona eh? Kwa hiyo huku kuhamahama kutoka lugha mama alivyokuwa mtoto akaenda kwenye Kiswahili, kisha miaka 13 au 14 anakwenda kwenye Kiingereza. Huku kuhamahama huku kuna mbomolea msingi. Yaani tutaona baadaye kwenye nadharia ya lugha ambayo inasema kujifunza lugha ya kigeni ni muhimu kuwa na msingi imara wa lugha yako mwenyewe.
Ndio. Kwa lugha yako mwenyewe.
Lugha yako mwenyewe ndio inayokubeba ujifunze lugha ya kigeni na maelezo yapo.
Kwa hiyo hapa kwenye KISWAKINGE ndio kinachochanganya Kiswahili, Kiingereza, KISWAKINGE hapo tumekichanganya.
Hapa Kiswahili, Kiingereza sasa. Sasa hapa watu wanahangaika bado, wengine wako kwenye lugha mama, lakini kuna ile miaka 7 ya Kiswahili ndio imewawezesha kujua Kiswahili.
Ndio.
Sasa wakienda huku kwenye sekondari wanakutana na Kiingereza. Kwa hiyo wanafika mahali sasa Kiswahili kingeendelezwa kutumika ili kiwe imara zaidi, akajifunza Kiingereza kama lugha tu, Kifaransa kama lugha, Kiarabu, Kichina kama lugha, anakuwa amepiga hatua kwa sababu atajua, atakuwa imara kwenye lugha yake, lakini atakuwa anajifunza hizi lugha zingine na ana msingi imara wa Kiswahili.
Ndio.
Sasa wakimaliza vyuo wanakuja kwenye jamii.
Ndio.
Kwa 80% kwa maoni yangu, 80 na zaidi watafanya kazi katika mazingira ya Kiswahili.
Maisha ya kazi, ajira. Ndio.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba ametoka lugha mama akaenda Kiswahili, akaenda Kiingereza, anarudi Kiswahili. Sasa nia ni kusema tulete hili liboksi lije hapa, ili akitoka akiingia kwenye Kiswahili aende nacho moja kwa moja, atakuwa ameimarisha Kiswahili.
Moja kwa moja kabisa.
Na Kiswahili ikiwa imara, lugha zingine zozote atakayojifunza baada ya hapo zitapata uimara ule ule.
Ambazo zitakuwa zinafundishwa sasa kama masomo tu ya kujitegemea.
Sasa kwenye nchi nyingine, hasa bara la Asia, iko hivi. Wao wana lugha mama. Kwa mfano Bangladesh, kila mtu ana lugha yake, wana lugha mbalimbali.
Ndio.
Lakini baadaye wanahamia kwenye kitu wanaita lugha ya taifa. Kwa Bangladesh ni Bangla.
Banga.
Kwa Wachina ni hii ni Kichina hiki wanachokuja kutufundisha hapa, Mandarin.
Mandarin, Mandarin.
Lakini kule kuna lugha kama 800 kwenye ile nchi.
Ndio.
Lakini wakifika shule wanatoka wanaingia kwenye, wanaanza miaka 3 ya awali, alafu ndio maana nimesema lugha mama na lugha ya taifa.
Ile ndo standard.
Kwa hiyo wanaanza miaka 3 ya kwanza kwa lugha zao, lugha mama, alafu wanavuka kwenda kwenye Mandarin.
Mandarin.
Wakishashika hiyo Mandarin wanaenda nayo mpaka sekondari na vyuo, Wanaenda nayo pia kwenye maisha ya ajira.
Ndio.
Kwa hiyo huyu mwanafunzi hapa aliyejifunza au mtu aliyetoka kwenye huu mfumo anakuwa imara kwenye lugha ya taifa, na atakuwa bado pia anaweza kuwasiliana kwa lugha mama.
Ndio.
Umeona eh?
Ndio.
Kwa hiyo hii lugha inampeleka kote kote. Kwa hiyo tunaposema tuhamie kwenye Kiswahili, sio sisi wa kwanza.
Ndio.
Wenzetu wanafanya hivyo.
Kuna mifano hiyo.
Wana mifano kutoka lugha mama kwenda kwenye lugha hizi, lugha ya taifa.
Lugha ya taifa.
Ukiangalia Ulaya,
Ndio.
ndio maana nisema nchi zilizokuwa kwenye utawala wa Urusi zilipogawanyika zitaenda kwenye nchi zao, kila moja ilitumia lugha yake na inatumia lugha yake hadi leo.
Wakina Uzbekistan, wakina hata Ukraine, wana Kiukraine.
Latvia, Ukraine, kila moja ndio hizo lugha zilizoongezeka 9.
Ndio.
Sijui kama zinatoka zote hapo, sina uhakika, lakini wanaanzia na lugha mama nyumbani 0 mpaka ile 5 kwenda shule.
Ndio.
Wakifika shule ya msingi lugha mama, wakienda sekondari lugha mama, wakienda vyuo lugha mama, wanaenda kwenye ajira lugha mama.
Lugha mama. Lugha mama. Lugha mama.
Kwa hiyo hawa uelewa wao wa mambo waliosomea shuleni hauna uwezi kubabaisha, kwa sababu wameuliza maswali, wameelewa.
Ndio.
Yani kuna ule uelewa wa kina, taaluma yao hawezi kutikisika hata ya lugha.
Ile taaluma wameielewa, hawajakariri kariri kufika huko juu.
Hakuna kukariri. Na wanaulizana maswali mengi ambayo yani yanamjenga mtu kufikiri, kutafakari, kutathmini jambo, kulichanganua.
Ndio. Ndio.
Unaona, hiyo yote inatokana na nini? Ule uelewa wa kina wa kile ulichokisomea. Kwa nini? Kwa sababu umetumia lugha hiyo hiyo. Lakini hii haina maana kwamba hawajui Kiingereza. Wamekijifunza kama lugha.
Kama lugha.
Wamejifunza Kifaransa kama lugha, wamejifunza Kijerumani kama lugha, wamejifunza Kirusi kama lugha. Kwa hiyo kila nchi ina maamuzi ya kutumia lugha yake ya lugha ya taifa kwa elimu, lakini na kuongeza lugha za mataifa mengine ili wawe washiriki katika ulimwengu.
Wanazitumia kufanya biashara. Ndio.
Kwa hiyo wanajua lugha nyingi, na hawa wakija kwetu hawa tunaona watu wa mataifa haya wakija nchini mwetu kujifunza Kiswahili wanachukua sana sana miezi 3 6
Ndio. Sita wanaongea.
wanaongea. Sasa sisi ukipelekwa kule unakaa mwaka mzima unasoma Kirusi, Kirumania, Kilatvia, yani unasoma Kijerumani, Kifaransa ili nini?
Sisi tunapata tabu kusoma za kwao. Ndio, Kijerumani. Yeah.
Uweze kusoma kuyamudu masomo haya kwa lugha zile ambazo za kwao.
Ndio, ndio.
Lakini tunachukua mwaka mzima kwa sababu sisi hatuna msingi imara wa lugha. Hatuna msingi imara wa lugha. Nadharia ya kufundisha lugha inasema hivi: lugha ya kwanza, uimara wa lugha ya kwanza. Sasa wao wakizungumza lugha ya kwanza ni lugha mama.
Lugha mama. Ndio.
Na hii ni kwamba lugha mama ni ile lugha ambayo wewe umezaliwa umejifunzia, umeanzia nayo.
Ndio nayo nyumbani.
Lakini wanasema uimara wa lugha ya awali au lugha mama ndio unaokuwezesha kujenga uimara huo huo kwenye lugha ya kigeni. Kwa kama tunataka kujifunza Kiingereza vizuri, ni muhimu kuwa imara, kuwa na ufahamu mzuri au imara wa Kiswahili.
Ndio. Kwa lugha yetu Kiswahili.
Kwa sababu ndio lugha yetu. Sasa tukishakuwa imara kwenye Kiswahili, tunaweza kuwa wepesi sasa wa kujifunza Kiingereza.
Ndio.
Na kwa nini nasema hivi? Kwa sababu kujifunza ni kujenga uhusiano kati ya mambo mapya unayoyaona kwa mara ya kwanza na yale ya kwako unayoyafahamu.
Ndio.
Sasa kama unafahamu yako ya kwako ya unayoyafahamu yako mengi, yani una mambo mengi yamesheheni, huu uhusiano kujenga ni rahisi.
Ni rahisi.
Kwa hiyo unakuwa mwepesi wa kujifunza lugha kwa sababu, lakini ukiwa na ufahamu finyu wa lugha yako, sasa
Ndio. Finyu. Kila kitu kinakuwa kipya.
kila kitu kinapokuwa kipya hakipati cha kuhusisha upande huu wa yale ambayo unayafahamu. Kwa sababu ili uweze kuelewa jambo, utalielewa pale unasema, ah, hii kumbe ndio maana yake ndio hii kwa kilugha.
Ndio. Ndio, ndio.
Ah, kumbe hii kwa Kiswahili ndio hii.
Unawezi kusahau tena.
Na huwezi kusahau tena kwa sababu umeshajenga uhusiano ule, umeshaimarisha, umeshikanisha hivi.
Ndio, uhusiano kabisa.
Ah, hii maana yake ndio hii. Umeona, umeelewa. Lakini kama huna uelewa imara wa chako au yale unayoyafahamu yako hayana msingi imara, kila kinachokuja una uhakika sasa ukishikamanishe na ipi, vinaelea elea.
Ndio. Kinakuwa kinaelea elea hivi, hujui
Kwa hiyo sisi kama tukifundisha kwa Kiingereza ni kama unatakiwa kusukuma au kubeba mzigo huku umesimama kwenye utelezi, ambayo katika maisha ya kawaida ni ngumu.
ni ngumu.
Yaani natakiwa usimame mahali pame umekanyaga Pako imara. Kwa hiyo hapa ukinibebesha mzigo wa elimu nitabeba kwa sababu nimesimama. Lakini kama huku chini nateleza kwa sababu sina uhakika wa lugha ya Kiingereza, nashindwa kubeba elimu.
Taanguka
Na ndio maana elimu yetu kwa mimi, kwa mtu wa lugha, kwa sababu mimi ni mwalimu wa lugha, na iliona hilo kwamba tunashindwa kujifunza mambo mageni kwa sababu ufahamu wetu, uelewa wa wanafunzi wetu katika lugha zetu ni mdogo.
ni mdogo.
Ni mdogo. Tumemhamisha kutoka lugha mama akaenda Kiswahili.
Ndio.
Sasa tunamhamisha kwenye Kiingereza. Msingi wa Kiswahili wa lugha mama tumeuacha, wa Kiswahili tunauacha, tunaenda kwenye hii lugha. Sasa unaijenga kwenye msingi upi? Msingi haupo. Kwa hiyo unaweza ukakaa, kuna mambo mengine ambayo tutayaongea hivi tunavyoenda. Kwa hiyo unakuta badala ya Kiingereza kufundisha Kiingereza kusaidia kuimarisha Kiingereza, badala yake inabomoa.
ElimUraia na Rungwe Mtete, kujua ni kuchagua.